Sisemi, naogopa juu atasema huyu anapigwa kwa ndoa.
Mhm.
Hata anapigwa kwa ndoa, anateswa kwa ndoa. Sasa nilikuwa najaribu kufunika ndoa juu nilikuwa napenda ndoa yangu.
Yeah.
Unaona? Nilikuwa napenda ndoa yangu, sasa najaribu kufunika ili mtu asijue uchi ya ndoa.
Mhm.
Ndoa yako ni kufunika. Sasa wakati nilitoka nje
Yako usijali, Munai alikufanya mambo hapa.
Mnaye amenifanya maneno, ameniambia niinue mikono yote juu.
Amekufanya una mikono yote juu na upige picha. Wewe ukapata.
Anipige picha. Mimi nikainua mikono nikajua sasa.
Unajua ni mtu mzuri. Wewe ni mzuri, wewe si mtu wa kusumbua.
Nikajua sasa hapa kumbe hiyo ndio.
Ukipiga picha hivyo.
Alafu picha kama hiyo unachukua unapost unaandika naomba msamaha.
Hey, naomba msamaha mbele za nani?
Oh jamani. Jitambulishe Juliet, hebu unatokea wapi alafu tuweze kuendelea na hadithi yako leo.
Oh, mimi naitwa Juliet Omse.
Mhm.
Na mimi ni Mteso.
Yes.
Kwetu ni Busia County.
Okay.
Yeah, lakini naishi side za huko Umoja.
Haya.
Yeah.
Yupo hapa basi kwa nazungumzia tu pale madhila ya maisha. Watu wanapitianga story. Ukimwona na smile sahi, she's from very very far. So wacha nimruhusu mwenyewe amue ataanzia wapi hadithi. Hapo kidogo utaweza kuhakikisha kuwa mtu akisikia ataweza kutoa moyo, ajue kuwa it's good to kuzungumza unapopitia hali fulani au kuona mahala ambapo maisha yako yamekuwa hatarini.
Yeah.
Unaamua basi ndio hivyo. Mbona nini unaniangalia hivyo?
Alizaliwa wapi? Amesomea wapi? Maisha alianza aje na mambo yakakuwa. Unajua hiyo ni hata tuelezea.
Of course ndio tuelezea.
Yes.
Yeah, lakini muhimu ni hadithi yake kwa sababu ya muda sana pale. Sasa tuelezee tu mami, ulivyojipata pale, kama ni ndoa na vitu kama vile vingine na jinsi mambo yaliweza kuharibika kama pale ambapo umepata kutoka inakuwaje.
Nikianza kabisa wakati nilitoka nyumbani nikakuja Nairobi.
Mhm. Yes.
Wakati nilifika Nairobi nikakaa muda kidogo kama mwaka mmoja, nikakutana na naitwa Jenny Mbavu ama ni
Babu.
Umbavu wa roho, barafu ya moyo.
sijui bafu wa roho, ni mbavu ama ni barafu ama inatuliza.
Barafu ya roho yako. Barafu ya moyo wako.
Barafu ya moyo.
Wakati nilikutana na yeye tukasikizana story ya ndoa. Wakati tulikaa kama miezi 3 hivi, tulikaa kidogo nikakaa kidogo wakati tulikuwa tunakaa na yeye, akakuja akabadilika. Wakati tulikutana naye hakuwa hivyo, lakini wakati baada ya miezi 3 akaanza kubadilika, akaanza tu vituko vituko vituko. Wakati alianza vituko, tulikuwa tunaishi sehemu za Dandora.
Mhm.
Tukatoka Dandora tukakuja Study. Wakati tulikuja Study, sasa mimi nilikuwa nafanya kazi. Kaniambia pana kazi hufai kufanya kazi, urudi saa 1 nyumbani. Nikamwambia na saa hiyo hanipatii chochote, hakuna chochote ananipatia, rent yenyewe halipi. Anakwambia ukuje mapema nyumbani. Wakati landlord anakuja kuuliza rent, anakuuliza mlikuwa mnaulizana nini na landlord? Namwambia landlord alikuwa ameuliza rent, utapigwa. Hiyo kupigwa kukaanza hapo. Nikaanza kupigwa. Nilikuwa napigwa usiku. Sasa nilikuwa ile uoga, sitaki jirani asikie mimi napigwa.
Mhm.
Sasa najaribu kuvumilia juu nikisikia watu wakiongea huko nje ati wasikie kwamba nilipigwa, nasikia ile nitasikia ni kama vibaya. Sasa nilikuwa navumilia napigwa.
Mhm.
Ikafika wakati mpaka alikuwa ananiamsha usiku saa 7 ya usiku. Ananiambia simama, unasimama mpaka saa 12. Ikifika saa 12, anaondoka anaenda.
So unasimama.
Kama umebaki tu umesimama.
Nabaki nikisimama, anakwambia simama. Yaani unaanza hiyo saa 7 ya usiku, unasimama unakaa, unasimama unakaa, unasimama unakaa.
Na yeye amefanya nini sasa hivi akikwambia usimame?
Yes, anakaa na kuangalia. Na ukikataa kusimama, kwa mfano akupate umelala, hata kwambia ati amka, anakuweka kofi ya uso. Sasa venye unashtuka unaona ni kama hauko duniani, kitambo urudishe fahamu, eh? Unakaa ni kama ujielewi.
So nataka usimame kuanzia labda saa 7 usiku mpaka saa 12.
Mpaka asubuhi, mpaka saa 12 asubuhi. Nikawa hakuna mtu naweza share na yeye. Juu nikiambia mtu naona ni kama ataniona vibaya.
Mhm.
Akaniambia niachane na hiyo kazi, nilikuwa nafanya kazi ya salon. Akaniambia niachane na hiyo kazi. Sasa wakati niliachana na hiyo kazi akaniambia mibu fanye kazi nyingine. Nikaanza kazi ya hoteli. Wakati nilianza kazi ya hoteli, sasa nakuja pale kwa hoteli anasema, "Eh, kwa nini unauzia wanaume peke yao?"
We.
Sasa nataka niambie mwanaume akikuja kununua, niambie mwanaume asinunue, mwanamke anunue.
Mwambie usiwasavu. Mhm. Mhm. Eh?
Naambia mwanamke anunue. Sasa ikafika wakati asubuhi nimetengeneza chakula changu nataka kwenda kupika, eh?
Yes.
Anaenda anachukua matope anaweka ndani.
What?
Anachukua matope anaweka ndani, nabaki hapo sasa. Akitoka akienda kazi akirudi anataka hakuacha nyama lakini atapata anataka nyama.
Mhm.
Nyama ukuwe umepika nyama, ukipika mboga pana, ukuwe umepika nyama. Na ukipika mboga utapigwa umwagwe nayo akumwagie kwa uso. Sasa unabaki kujikuna juu ya chumvi ndani ya macho.
Mhm.
Unabaki unajikuna macho.
Ndani ya macho. Mhm.
Nimekuwa nikivumilia na vumilia na vumilia. Wakati nilikaa nikapata ujauzito. Pata ujauzito kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 9, huyo mwanaume hata ashughulike kama kuna mtu anaenda kujifungua.
Mhm.
Sasa usiku imefika wakati nimeanza kuumwa. Nimeanza kuumwa, nafaa niende hospitali. Kufika ananipeleka vizuri, ananipeleka vizuri, kunifikisha pale ananiambia hana pesa. Hana pesa kabisa. Ikabidi ile pesa nilikuwa nimesave nitoe nilipe.
Mhm.
Wakati nililipa, ananiambia hawezi beba mtoto mdogo. Sasa saa hiyo mimi niko bado na mwana mgongo, nimebebana na mtoto.
Alikataa kubeba mtoto.
Alikataa kubeba mtoto ati akiona mtoto mdogo anatapika.
Sasa vipi jamani?
Hakuna watu wa kwao wenye wananipenda wote, nikabaki sasa nabeba mtoto. Kufika kwa nyumba hakuna hata chakula. Unaenda kuambia jirani nisaidie chakula na uko na mtoto mdogo.
We.
Sasa nimekaa nilikuwa nikikaa katika hiyo hali. Sasa wakati nilijifungua nikakaa na mtoto, hapo ndio kukakuwa kubaya sana. Kukakuwa kubaya sana, nilikuwa nafikiria, nilikuwa najaribu kuvumilia.
Mhm.
Nikajaribu kuambia mzazi wangu, mzazi ananiambia kwamba pana, maisha ni kuvumilia.
Ndoa ni kuvumilia.
Unavumilia kwa ndoa. Juu baba yako, hata mimi na baba yako nimekaa kuvumilia.
Mhm.
Sasa wewe pia unafaa uvumilie katika ndoa.
Mhm.
Nikakaa kukaa katika hiyo maisha, nilishikwa. Yaani nilikuwa natoka kwa nyumba, nikitoka kwa nyumba, nikifika kwa duka, nasahau kitu yenye nilikuwa nimeenda kununua.
Mhm.
Nakaa narudi 2 hours sasa nakumbuka nilikuwa nimeenda kununua sukari. Naenda kununua hiyo sukari.
Kwa sababu ya stress.
Sababu ya stress. Saa hiyo akifika kwa nyumba, unapata ile remote ya TV kwa kichwa yako. Remote ya decoder kwa kichwa yako.
Mhm.
Ya ufa kwa kichwa yako. Alinipasulia zote. Saa anainua meza ili anichape. Siku ingine nikatoka job, nilitoka job kitu kama saa 2 hivi.
Mhm.
Kufika kwa nyumba nikampata amelala. Mimi nikakuja nikakaa kwa kiti. Kukaa kwa kiti, saa nilikuwa nimeshukwa, vitu ni uchungu. Akakuja akaniambia unatoka saa hii wapi? Nikamwambia client aliingia late, ndio sababu nimefika saa 2.
Mhm.
Niling'olewa ile nywele yote kwa kichwa, kichwa ikabaki hivyo. Kichwa ikabaki hivyo, hata saa hii imemeamea. Kichwa ikabaki hivyo. Nikawa nikakaa kaa hapo kwa nyumba, nikakaa kwa nyumba. Sasa nikakuwa nikikaa hapo hakuna kitu yenye nakula. Lazima nitoke.
Na mtoto wakati unaacha mtoto wapi sasa tena?
Huyo mtoto najaribu kuachia mtu, huyo hata pesa ya kumlipa sina. Lakini yeye anataka akikuja apate chakula.
Lazima uende ukatafute, lakini hataki uchelewe.
Lazima uende ukatafute ulete hiyo chakula kule.
Mhm.
Na usipoleta utachapwa. Akatoka kazi. Kutoka kazi akaniuliza umepika nini? Nikamwambia nimepika mchele. Wakati nilimwambia nimepika mchele, nikaona tu mtu ameshika, sijui ni pliers ama ni nini. Akakuja tu akanigonga mdomo, niliona tu meno zinaanguka chini, moja mbili. Sasa wakati nilikuwa najaribu kukimbia, najaribu kufungua mlango, akawa anachukua ile chuma ilikuwa hapo, alikuwa anataka kunigonga shingo.
Mhm.
Na hapo nje kulikuwa na mti. Sasa wakati nilitoka nikafungua mlango nikatoka nje, hiyo siku ndio watu walijua kumbe napigwa. Wako wanajua kama napigwa.
Napigwa hizi siku zote ulikuwa unanyamaza.
Sasa wakati hizo siku zote napigwa, sisemi, naogopa. Juu atasema huyu anapigwa kwa ndoa.
Mhm.
Hata anapigwa kwa ndoa, anateswa kwa ndoa. Sasa nilikuwa najaribu kufunika ndoa juu nilikuwa napenda ndoa yangu.
Yeah.
Unaona? Nilikuwa najaribu na nilikuwa napenda ndoa yangu, sasa najaribu kufunika ili mtu asijue uchi ya ndoa.
Mhm.
Ndoa yako ni kufunika. Sasa wakati nilitoka nje nilijaribu kufungua mlango nikatoka nje, ndio watu wakakuja, ndio watu wakatoka nje. Sasa alikuwa anataka anigonge shingo. Hapo nje kulikuwa na mti, akagonga hiyo mti. Sasa ndiye akashtuka, watu wakakuja. Hapo sasa ndiye akaanza kurusha vitu nje. Wakati alianza kurusha vitu nje, watu wakamwambia kwa nini unapiga bibi?
Yeah.
Hiyo akaondoka akatoka akaenda. Sasa wakati mama mwingine akakuja akaniongelesha akaniambia kwa nini unakaa kwa hii maisha? Juu wakati ilifika mtoto wangu ako na 2 years, anasimama mali anasimama tu akishtuka. Juu ile matusi alikuwa ananitusi akiniambia ghasia takataka, pia mtoto akaanza kunitusi, akafikiria pia hiyo ni lugha.
Haya, ni lugha ya kawaida.
Sasa pia ananiambia ghasia takataka.
We,
Unaona sasa mtoto pia anaanza ghasia takataka kuja. Unaona? Sasa nafikiria pengine hiyo ni jina ama ni kitu mzuri.
oh my God, ni jina, si makosa yake.
Sasa anajaribu kuniita hivyo.
Mhm.
Sasa wakati alitoka akaenda akaniacha hapo ndani. Huyo mama akaanza kuniongelesha akaniambia, "Ai, unapigwa kwa hii nyumba na usemi. Eh? Unapigwa kwa hii nyumba usemi. Ni ndio unapenda ama ni nini?
Mhm.
Hata kama ni mwanaume si unaweza tafuta mwanaume mwingine, hata brother yangu hajaoa."
Ndio.
Sasa wakati nilikaa hivi, kabla hata hapo nilikuwa najaribu hata kuambia pastor church, ananiambia pana dada.
Mhm.
Kwanza hiyo siku ndiye atakuombea vizuri, akikwambia nafungulisha hiyo ndoa ukae vizuri. Na ukienda hiyo siku unapigwa, hata ukienda kanisani unapigwa, ukitoka church unapigwa.
Mhm.
Unaambiwa sasa wewe umeenda kuolewa na watu wa church.
We.
Huyo pastor mwenye unaenda kuomba kwake huyo ndio bwana yako, unapigwa kupigwa. Sasa hiyo siku ndio nikaamka nikasema hapana.
Wakati huyu mama aliniongelesha nikasema ah, nikaanza kujileta.
Mhm.
Lakini wakati huo nilikuwa nimeanza kusahau maneno. Nilikuwa nakaa hivi na zubaa. Wakati mwingine nilikuwa natoka naenda kazi na hangi kifungu naenda na kifuli. Sasa wakati ndio mtu ananiambia, "Eh, umebeba kifuli kwa mkono, kifungu iko wapi?" Kumbe nimehang kifungu kwa mlango, nikaenda na kifuli.
Wow.
Sasa jirani ananiambia, "Kwani hujafunga mlango mara kama kadhaa?
Mhm.
Hujafunga mlango."
Mhm.
Wakati mwingine napika chakula hata inaungua sikumbuki. Sababu ya ile vitu na maneno alikuwa ananiambia, ananipiga, ananiambia vituko, ananifanyia vituko usiku. Ni vitu zingine hauwezi ongea.
Yeah. Mhm.
Yaani unashindwa kama huyu ni bwana ama ni nini.
Mhm.
Alafu anakuambia ukitoka hapa kuenda, eh? Milima ndio hazikutani. Ukijaribu kutoka kwa hii nyumba uende, tutakutana na wewe.
Tutakutana.
Lakini hiyo siku venye huyu mama aliniongelesha nikaona ni kama najaribu kurudi kwa akili yangu.
Mm. Yes.
Hiyo wakati ndo nilia. Hata hiyo siku nilimsindikisha mpaka kwa stage. Nikampeleka mpaka kwa stage nikarudi.
Yaani amekupea kichapo na bado unamsindikiza.
Nikabeba. Namsindikisha vizuri sana. Kwanza sasa hiyo ndio natunza ndoa yangu vizuri sana.
We.
Sasa wakati nikajua kumbe watu wanaishi hivyo kwa ndoa. Umeona? Watu wanaishi katika mateso. Ndoa ni mateso. Ndoa yani ndoa haina uzuri. Nikaona tu kumbe mtu vumilia katika ndoa.
Mm.
Sasa nikaamua kuvumilia ndani ya hiyo ndoa.
Eh.
Juu hata huyo mtu akusaidii chochote, akupatii chochote, lakini unavumilia na baada anakuchapa.
Yes. Mhm.
Baada anakuchapa na anaendelea kuchapa. Usiku nikwambia ni simama kaa, simama kaa mpaka saa 12 asubuhi kuanzia saa 7.
Yes. Yes.
Ukipika mchele unamwagiliwa kwa macho. Asubuhi ukiamka macho haioni na niuma kwa sababu ya chumvi yenye amenimwagilia kwa uso. Mbona hukununua nyama? Na maybe mtu ameacha 50 bob.
We.
Hiyo 50 bob itanunua nyama ama itanunua unga.
Mm. Sasa hiyo siku ukaamua sasa ndio kuondoka sasa.
Nikaamua kuondoka.
Ulichukua mtoto ama kuliendaje? Ulipigia nani simu ukafanyaje uka
Nilipata msichana mwingine hapo, rafiki yangu ni Mkikuyu, akaniambia Juliet, kuja hata nikutafutie nyumba ya pesa kidogo ukae. Ukae na mtoto wako.
Mm.
Nikapeleka kwanza mtoto ndio nikuje nichukue bagi yangu.
Okay.
Niliacha kila kitu kwa hiyo nyumba.
Mhm.
Mimi nikaenda.
Mhm.
Wakati nilienda hiyo siku nililala ni kama sijawahi lala. Juu sasa ile siku ilikuwa amka kaa amka kaa.
Yeah.
Na hiyo siku venye nilienda kulala kwa hiyo nyumba nililala kama mtoto mdogo.
Mm.
Kwanza niliamka saa 5. Sasa akawa ananipigia simu, akanipigia simu the following day. Akaniambia uko wapi wewe mjinga, bado uko kwa salon? Nikamwambia hapana, ninakuja. Sasa unajua sikuwa bado ile sikuwa na nguvu, naona huyu mtu akikuja kunipata atanimaliza.
Hukuwa na nguvu ya na ujasiri. Eh. Mhm.
Atanimaliza kabisa. Alafu sasa hiyo ukiangalia familia kuna mwenye utamwambia, kama brother yangu nilimwambia ajaribu venye anaweza nisaidia, akaniambia watu wanapatana kwa plot. Wanatania kwa plot.
Hivyo ndo alikwambia?
Aliniambia hivyo.
Oi, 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 oi. Ehe, sasa kukaendaje sasa?
Sasa wakati niliondoka, nikaondoka, nikaanza kufanya kazi. Akaanza kunitafuta. Alinitafuta sana, alinitafuta.
Alikupata?
Hakunipata. Alikuwa anasikia tu uzuri mali nilikuwa nafanya kazi hakuwa anajua. Sasa alikuwa anajaribu tu kubatisha mali ananitafuta.
Ah, okay.
Akawa ananiambia sasa, ananiuzia uoga, nikikupata nitakumaliza.
Mhm.
Nikikupata nitakumaliza.
Mhm.
Sasa nilikuwa najaribu hata wazazi wako nilikuwa najaribu kuambia kijana huyu ananichapa.
Jifiche. Mhm.
Ambia tu huyo kijana anakuchapa. Wananigeuka watu wanasema mimi ni mbaya.
Wewe ni mbaya. Mhm.
Mimi ndio nakula pesa ya ndugu yao. Na hata ndugu yao anipea hata ndururu, hata bobu anipei.
Ehe.
Juu mimi kama wakati nilizaa, nimezaa, nimetoka kwa nyumba na natupiwa vitu nje na yeye ako, jaribu useme landlord, inabidi utafute pesa na uko na wiki moja umezaa. Tafute pesa ulipe hiyo rent ama upigwe.
Mhm. Sasa mshawahi kutana tena ama mlikuja?
Hatujawahi kutana tena, lakini alikaa kama 2 years akaaga.
No.
Alienda siku kunywa pombe, sijui akawekewa sumu kwa pombe akaaga.
Oh, Mungu wangu, sikuwa na expect kuwa itaisha hivyo ama nitasikia kitu kama kile. Pole sana. Umemsamehe kweli?
Nilimsamea kabisa, nilimsamea kabisa.
Oh my. Sasa uliarifiwa tu kuwa aliyekuwa mume wako ameaga dunia?
Ameaga, nikaambiwa sijui niende, so unajua akawa wako amenipeleka nyumbani, sasa sijui utaenda wapi na ujui.
No, wakujui hata kule, wanakujua tu kwa simu.
Yeah. Anajua tu kwa simu.
Oh, kwa wale wanawake ambao unasikiliza Juliet, tutawaambia vipi? Manake watu wengi wapo hapa nje by the way, wengi sana, hata wanaume pia ambao katika ndoa za machozi ama wanawake, inakuwa ni pande zote. Mtu anavumilia tu, anavumilia tu akidhani kama wewe ulivyosema kuwa ndoa ni machozi, vita, matusi, sijui nini. Utamwambia vipi yule ambaye katika ndoa ambayo ina mambo kama hayo?
Mimi naweza mwambia kwamba story ya kuvumilia hapana. Sababu kwa mfano kama mimi kuna parts zingine siwezi ongea mbele ya watu ya kwamba zile vitu nilifanyiwa.
Yes, yes.
Lakini inabaki kama siri kwangu, Juu huwezi ifunua zote. Kuna mtu anaweza kubaki akikutesa akikutesa. Unajua leo ukikatwa mkono, hakuna siku hiyo mkono yako itarudi, haitabaki hivyo tena.
Kweli. Kweli.
Utabaki ukiumwa na hiyo mkono, juu hakuna siku utakuwa na hivi vidole, utawekewa ya plastic na itakaa kama ile mkono yako.
It's true.
Unaelewa?
It's true.
Kama kwa mfano saizi vile nilikuwa napigwa, kama saizi siwezi mgongo yangu, unajua saa zingine naambianga watu naumia, naumwa na mgongo.
Yeah.
Lakini ulikuwa nakanyagiwa chini, unakanyagiwa chini, unapigwa. Sasa ukipigwa, wakati unapigwa hivyo, mgongo haitarudi mgongo tena, utatibiwa lakini bado ile haitakuwa hivyo tena venye ilikuwa.
Haitawahi kuwa ilivyokuwa kitambo. Kweli.
Sasa naweza ambia mtu kwamba usijaribu kuvumilia katika hiyo maisha. Ukiona kwamba unagandamizwa, unafanyiwa vituko, usijaribu kuvumilia katika hiyo maisha. Jaribu utafute njia ingine.
Wow.
Utakaa pale, mwishowe utapata kwamba wewe ndio umepoteza.
True. So, but
Tu maisha ni kuvumilia. Unajaribu kuambia mtu akusaidie, lakini hakuna. Unajaribu kuambia mtu ninapitia hii hali, ni kama afili ile hali unapitia. Venye wewe unasikia kwa roho yako ni wewe unajua peke yako. Sasa nikawa nasema maybe watu wanakaa hivyo, ndoa zinakaa hivyo, zinakuwa hivyo.
Zinakuwa hivyo.
Nikawa nimekonda, hata nikienda unafikiria ndio nakuja. Juu mbele na nyuma ilikuwa inafanana. Mbele na nyuma ilikuwa inafanana, hujui kama ndio naenda ama nakuja. Unaona? Sasa ilifika siku ndio sasa ifike wakati wa kutoka kwa hiyo nyumba.
Yes.
Hiyo siku nilifika kwa nyumba around, sasa mtoto wangu alikuwa nimempeleka daycare.
Kidogo tu, wacha tupate tu kidogo, tupunge tu hewa turudi sasa tujue when was that turning point. Wakati upi sasa ilibidi Juliet by the way aweze kujiondoa hapa katika sema kuwa ndoa ni kama ya mauti pale. Manake teke, vita, kila kitu, anything kwa uso wake, mwili, nywele, vitu vyote. Na kama unapitia hali kama ile, unasema kuwa maisha yako inafaa ije mwanzo, ya sio mwisho. Tafuta msaada and save yourself. Inakuwa ni muhimu sana. Usikwende mbali, ikiwa ndani ya Drive On Reloaded, nami hapa Kadot Selly Amutabi, mgeni wetu Juliet, na bila shaka pia Munai Generali.
Biashara yangu kabisa.
Nice braids pale. Peana namba ya simu waambie wanakupata wapi, mademo kuja wajienjoy hapo kutengezo kidogo.
Mimi nakuanga Umoja Market, yeah, Umoja One Market, yeah.
Aha. Oh, nice. Ehe. Nambari yako ya simu.
0714 41 30 62.
Wapeleke polepole ya Juliet. 07.
14 41 30 62.
Aha. Asante sana kwa muda wako. Unajua tumekimbiza sana, lakini angalau umeweza kuzungumzia na natumai Mungu atazidi kupa nguvu na mtoto wako. Ni msichana ama mvulana?
Ni msichana.
Oh, nice. Natumai watakuwa jamani, ngojeni
Yeah.
Zimeanza.
atoke studio. Surely ngojeni tukate kidogo.
Yeah.
Ngojeni atoke studio surely. Ndio yupo hapa mwenzangu hapa Juliet, tulivyosikia ikabidi aweze kuondoka pale, maanake mateso yalikuwa yamekuja kuwa mengi.
Yeah.
Support her, nenda pale kusonge nywele, yupo maeneo kule ya Umoja. Nambari yake ya simu ikiwa ni 0714 41 30 62. Asante sana Juliet.
Karibu.